Heart. That's the safest place to these thinkers. La place où on peut se retrouver très sécurisé, c'est dans une pensée ou dans une prière ou soit dans un cœur d'une personne. Mais comment dans cette place-là où nous sommes sécurisés, mais la mort nous trouve toujours? C'est ça le mystère. That's the mystery that will not find any answer. The only answer if we have faith. That's the only time we can answer this question. So dear family, dear community, what is your safest place? For me, I may think to my rector, he prayed for me. He's in his heart. In that moment, that's the question Martha should ask to Jesus Christ. Because Jesus Christ has all the answer. And then the answer was, Lazarus. He called Lazarus. Wake up. There is a resurrection because of Jesus Christ. He will return again to take us home to that eternal joy. The place where there is no sorrow, there is no death. But in the meantime, as Jesus is not returning, find a safety place. I need to be in your heart. You can think about me. You can pray for me. Can you stay and say, no, there is somebody else praying for me? Do we have faith to have a deep understanding of resurrection? When we start thinking, dear brothers and sisters, when we start thinking about deeply,
Ya kila mmoja. Lakini mtumishi wa Mungu alienda kutafsiri vema kila kitu. Wakati anaenda kutafsiri, nimekumbuka maneno ya Mungu yanasema, kinachozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Wapendwa, yale maneno mawili yanamaliza kila kitu, kuenenda kukukumbusha wewe na mimi ya kwamba kifo kipo, na sisi wanadamu tunaona kifo wakati tunaona mpendwa wetu amelala na tunakumbuka, kumbe nitakufa. Lakini wakati uko na samahani kwa wale wanapaka makeup zaidi, wanasema ni wadada, uko unapaka makeup kwenye kioo, hadisi ya kuwaza kama kifo kitakuja inakimbia mbali kidogo, na kuwaza zaidi jinsi unaweza kupendeza zaidi. Lakini leo tunaenda kukumbushwa kwamba kifo kipo juu ya nini? Kwa maana Mungu neno lake haliwezi kupita. Kinachozaliwa kwa mwili hakika kitaenda kuonja mauti. Jinsi huko, acha niseme jinsi niko. Jinsi niko na ndio venye kaburi yangu itakuwa, na ndio venye serke yangu itakuwa. Na kama uko mrefu kunishinda, waza hivyo hivyo. Na kama uko mfupi kunishinda, waza hivyo hivyo. Siku moja tutaondoka. Hii ni chenye kuzaliwa kwa mwili. Tunaenda kwa kuzaliwa kwa kiroho. Kiroho ni kusema ya kwamba wewe kwa maana ulimwamini Kristo, hata ukifa, mtumishi wa Mungu anasema, akamwambia Martha, nilikuwa.